95. Zaburi 95. Unaweza kuisoma hiyo Zaburi yote, isipokuwa nataka kusoma mistari hii michache ili tukubaliane na wewe. Zaburi 95, tusome mstari wa 6 na hadi ule wa 8. Mstari wa 6 hadi wa 8, Zaburi 95. Maandiko yanasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake, na kando za mkono wake, kondoo za mkono wake. Okay, macho ya wazee, kumbe kuna full stop hapo. Okay. Inasema sisi ni watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Mstari wa 8, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Musa jangwani. Mwandishi wa Zaburi anafanya mwito, anafanya mwaliko kwa wasikilizaji wake. Huyu mwandishi wa Zaburi yaonekana anajua kile ambacho alikuwa anawaalika watu kuhusika, na ni nini ambacho alikuwa anawaalika watu wahusike ndani. Anasema njooni tufanye nini? Tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Wapendwa, mara nyingi tumezungumzia mambo ya ibada, lakini ni vizuri kuweza kufikiria kwa undani ibada ni kitu gani? Ibada ni kitu gani? Huyu mtu anawaalika watu kufanya nini? Anasema jambo moja hapa, njooni tuabudu. Kuabudu ni kufanya nini? Kuabudu ni kule kujieleza kwa ndani kwa mtu aliye na mamlaka ya juu, hasa mamlaka ya kiungu. Kujifunua kwa mtu ndani kwa yule aliye juu, aliye na mamlaka ya juu zaidi. Kuabudu, wapendwa, ni kitu gani? Ati ni kuonyesha heshima ile ya juu sana, na pia kuzungumzia mambo ya heshima na ya kusifu mtu sana kwa kiwango cha juu, hasa mtu aliye na ngazi ya kiungu. Utaona ya kwamba Biblia inasema katika kitabu kile cha Exodus, Kutoka sura ya 20, kuna orodha ya amri 10 za Mungu ambazo Mungu alipeana kwa Israeli. Na moja ya hizo sheria inahusiana na mambo ya ibada. Nimesema ya kwamba kuabudu ni kutoa hisia za ndani za kumsifu na kumheshimu aliye juu zaidi kuliko viumbe vingine vyote, au aliyetukuka zaidi. So Mungu anapeana amri yake kwa Waisraeli, anasema ya kwamba na kusiweko na mtu mwingine hapa duniani na hata mbinguni ambaye anaweza kupewa ibada, kwa sababu ibada, ule utukufu wa juu zaidi ni wa Mungu peke yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa nini mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anatuambia kwa nini? Kwa nini Mungu atukuzwe hivyo? Kwa nini Mungu asujudiwe? Kusujudu ni kuinamiwa. Kwa nini Mungu ainamiwe? Mwandishi anasema ya kwamba ni kwa sababu yeye ni Bwana aliyetuumba. Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna waumbaji wengi kwa hii dunia. Hakuna waumbaji wengine, muumbaji ni mmoja. Na kama kuna mtu aliye juu ya kila kitu ni huyo muumbaji. Kwa hivyo worship belongs to God because he is the creator.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Ama kuna mtu mwingine ambaye ni muumbaji apewe ibada?
Hallelujah. Hakuna.
Je, kuna mtu mwingine aliye na uwezo kama ule wa Mungu ili washiriki na yeye mambo ya ibada? La. Jehovah Wanyonyi hawezi kupewa ibada kwa sababu yeye aliumbwa, yeye si muumbaji.
Yes.
Ondeto hawezi pewa ibada kwa sababu yeye si muumbaji, yeye aliumbwa. Hata shetani hawezi kuclaim ibada kwa sababu hata yeye aliumbwa.
Yes.
Anayestahili ibada ni muumbaji peke yake.
Hallelujah.
So ibada si ati kitu tunamfanyia Mungu kwa sababu anataka. Ibada si kwamba tunampa Mungu kwa sababu anapenda. Tunampa Mungu kwa sababu ni yeye anastahili na wala si mtu mwingine.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Umewahi kuona wakati watu wana address judge? Judge anaitwa your lordship. Your lordship. Kwa nini anaitwa hivyo? Ni kwa sababu anaweza funga wewe anytime akitaka. Ana uwezo. Ana uwezo wa kuamrisha wewe ufungwe. Na ni yeye ndiye anategemewa kwa kutoa tafsiri ya sheria za nchi. Ukitaka ujue ya kwamba jaji ni anaitwanga Lord kulingana na huduma za na mawazo ya watu ya kawaida. Si yeye ndiye alistop reggae judge. Mtu mwingine alikuwa hakuna judge. Na najaribu kukueleza ndio ujue kwa nini anaitwanga Lord. Kwa nini anaitwanga Lord? Ana uwezo. Lakini sasa je, jaji wa hapa mahakama ya kawaida akilinganishwa na Mungu muumba, nani mwenye uwezo zaidi? Ni Mungu. So kama kuna mtu anastahili kuitwa Bwana ni Mungu peke yake na wala si watu wengine. Hata wanawake ambao wanaita waume wao Bwana ni kwa heshima tu, lakini si hawezi kuwa Bwana wa maisha yako. Bwana ni mmoja ambaye ndiye aliyeumba na aliye na uwezo juu ya mwanadamu. So mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anaalika watu, anawaambia wapendwa, acheni kuabudu vitu vingine, acheni kupigia magoti vitu vingine, acheni kusujudu, kuinamia vitu vingine. Njooni tumpe Mungu nini? Ibada. Kwa hivyo nami pia najiunga na mwandishi wa Zaburi, wapendwa, na kualika njoo tumpe Mungu ibada, kwa sababu ibada ni ya Mungu na wala si ya kitu kingine chochote.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. So utakuta ya kwamba ukiangalia kwa makini, mtu wa Mungu anaalika watu kwa ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibada ni ya Mungu peke yake. Na ibada yatakiwa kufanywa wakati gani? Kwa hivyo huyu ndugu alikuwa anawaalika watu wafanye ibada wakati gani? Wakati wote ni wakati wa ibada, kwa sababu Mungu anakuwa muumbaji wako wakati wote. Hakuna siku ambayo wewe unaita ni siku ya ibada na masaa ya ibada na masaa mengine si ya ibada. Ibada ni ya Mungu na ibada inafanywa wakati wowote, kwa sababu Mungu anabaki kuwa Mungu nyakati zote. Ibada inafanyika wakati ambapo Mungu peke yake anapewa attention ama anapewa ile hali ya kutafakari na kumtazamia. Ibada inafanyika wakati ambapo unachukua mawazo yako na fikira zako zote na unamwelekea Mungu. Kwa hivyo ibada si wakati tu tuko kwa kanisa. Ibada si tu wakati ambapo uko mahali ambapo watu wengine wa Kristo wako. Ibada inafanyika wakati mawazo yako, kwa sababu ni jambo linakutoka ndani wewe, linakutoka ndani yako wewe. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 unasema ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu yeye katika roho, kwa sababu ibada inatoka ndani ya roho ya mtu. Kuna watu wanafikiri ya kwamba kile unachofanya nje kama hakitoki ndani ya roho, wapendwa, si ibada. Kwa sababu ibada lazima iwe ni mtu wa ndani anampa Mungu hiyo heshima ya juu ambayo Mungu anastahili. Ibada ni kule ni mtu wa ndani anasema mambo ya kiwango ya juu sana ya sifa kwake Mungu. So ibada ni ya kiroho, ni ya ndani ya roho, si ya mwili. Ndio sababu wapendwa, hata wakati unapokaa ukijishika mkono hivi na unatembea polepole kwa kanisa, ni sisi unatudanganya, lakini hautoi ibada. Ibada inatakana kama utatembea polepole ukinyenyekea, iwe ni moyo wako ndio unafanya na unaonyesha tu kwa nje, iwe ni jambo ambalo linatoka katika moyo. It is giving full attention to God. Hiyo ndio inaitwa worship. Ni unampa Mungu mawazo yako yote na unatafakari kuhusu ukuu wake na utukufu wake. Unajua, unapoanza kufikiri kuhusu Mungu, Mungu unamfikiria kivipi? Kwa sababu yeye si kiumbe. Ukisema nimeanza kupeana mawazo yangu kwa Mungu, unafikiria kuhusu nini? Si sanamu zile ambazo zimechongwa. Unapopeana mawazo yako kwa Mungu ambaye ni ibada, inamaanisha ya kwamba wewe unatafakari kuhusu ukuu wake, unatafakari kuhusu utukufu wake, unatafakari kuhusu mambo mengi, nguvu zake, unatafakari kuhusu utawala wake na kuhusu upendo wake na huruma zake. Yaani unatafakari kuhusu Mungu kwa ujumla. So ibada ni kunyenyekea mbele za Mungu ambaye unatambua ako juu ya kila kitu. Saa hizi wapendwa, President Uhuru akiingia kwa hii kanisa, tushtuke tu ndio huyu amesimama kwa mlango anaingia. Utaona vile sisi zote tutabehave. Hautaendelea tu kukaa vile ambavyo umekaa, mpaka utacheki ulikaa namna gani.
Na utacheki uko mahali ambapo panafaa au unaweza tolewa nje. Na hata mimi pastor nitanyamaza kuhubiri kwanza, niseme hey, angalieni mahali Mheshimiwa Rais atafanya nini? Atakaa. Na hata wale ambao wanakuja na yeye hawataruhusu aingie tu alafu asimame ashindwe mahali pa kukaa. Watatangulia kukuja mbele wahakikishe ya kwamba kiti chake kimefanya nini? Kimewekwa. Ndio sasa akija aonyeshe tu ya kwamba fanya nini? Kaa hapa. Watu wa attention na pia fikira zote zitakuwa juu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa alizonazo, kwa sababu ya ukuu wake na nafasi alionayo. So tunapomwabudu Mungu, wapendwa, si kusema tu tuinue mikono juu, sio tuanze watu wengi wanajua kuabudu ni kuimba polepole. Tuweke wimbo wa ibada. Mungu yu mwema. Haleluya. Mungu yu, which is good. Kwa nini tunaimba polepole hivyo? Kwa nini hizi nyimbo za ibada tunazifanya ziwe za polepole? Ni kwa sababu tunataka nyimbo za ibada zitufanye tuanze kumtafakari Mungu na kazi yake na ukuu wake na mambo kama haya. Nyimbo zenyewe si za ibada, lakini nyimbo ni za kutufanya tupeane ibada. Haleluya. Hakuna wimbo ambao ati ni wimbo wa ibada. Wimbo unaitwa wimbo wa ibada kwa sababu unatutayarisha sisi tupeane ibada. Tunapokuwa kanisani, watu wanasema ya kwamba tuinue mikono yetu juu. Wewe unaanza kufikiria hii watu wanaanza kututesa. Because kwa nini tuinue mikono juu? We are not slaves. Sisi si mateka ambao tunainua mikono juu. Kwa nini tuinue mikono juu? Hatujafungwa. We are not surrendering kwa mtu yeyote katika kanisa. Utakuta ya kwamba wapendwa, wakati wa ibada ni wakati wa kutafakari kuhusu uungu wa Mungu, utawala wa Mungu, His Majesty na uwezo alionao. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni muumba wetu, mtawala wetu. Na unajua kama hujafika mahali pa kumuona Mungu ni mtawala wako, ibada itakuwa ni ya kuambiwa tu kwamba sasa tuabudu. Ibada ni ya kuambiwa sasa tupige magoti. Tunaona kuna wakati ambapo unaenda makanisa ingine kupiga magoti ni sheria ya kanisa. Ni sheria ya kanisa. Unajua tu ya kwamba wakati huu tutapiga magoti. Si ati kwamba umetaka kupiga magoti, lakini wakati huu desturi ya kanisa yetu inasema tupige magoti. Wapendwa, hiyo haiwezi kuwa ni ibada. Ibada inatakikana kama mtu atapiga magoti, kwanza awe ametafakari kuhusu yule anayepigiwa magoti. Ni nani? Ni nani anapigiwa magoti? By the way, magoti mtu hapigiwi kwa kuambiwa piga. Inatakana apige magoti kwa sababu ya kutambua kwamba huyu aliye mbele zake anastahili kupigiwa magoti.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume wengi tunatakanga wake zetu watupigie magoti. Nyasaye umeshika fimbo, apige magoti. Unajua atapiga magoti mwili wake, lakini roho yake imesimama.
Hiyo tu.
Sababu magoti inatakana iwe ni tendo la hiari, kwa sababu unaona unastahili.
Yes.
Unastahili kufanya. Kwa nini upige magoti? Ni kwa sababu huyu aliye mbele zako unampa heshima ya kiwango ya juu. Mimi naomba Mungu aendelee kutusaidia ya kwamba ili tupeane ibada ya kweli tunapokuwa mahali popote tukipeana ibada, iwe tunajua ni kwa nini tunaabudu na ni nini tunaabudu na ni mambo gani ambayo tunatakiwa kushiriki ili tuwe tunatoa ibada. Ibada haifanyiki tu Kwa sababu ati watu wako kwa kanisa. Ibada haifanyiki eti kwa sababu watu wamekuwa kimya mbele za Mungu ama mbele za watu. Yaani hii ni si kitu ambacho kinafanyika tu wakati ambapo watu wanasikia tu wafanye kwa sababu ni utaratibu fulani. Hii ni kitu ambacho kinatakiwa kutoka katika moyo na inatakana itoke kwa hiari. Maandiko yanatuambia kwamba watu walipokutana na uwepo wa Mungu, hakuna mtu alikuwa anaambiwa anguka kifudifudi. Wote walikuwa wanauona utukufu wa Mungu, na mtu anasikia hawezi kusimama tena, kwa sababu aliye mbele zake ni zaidi ya uwezo ambao amewahi kuuona. Ndio sababu wakati watu wametambua Mungu vizuri na wametambua ukuu wa Mungu vizuri, lazima wamwabudu, lazima wamwabudu. Si kwa sababu Mungu anataka wamwabudu, lakini ni kwa sababu ya ukuu wake Mungu na hali ya Mungu na kiwango cha Mungu kinawavuta wote wamtolee Mungu ibada. Sasa mimi swali ambalo huwa najiuliza, je, kweli nimemjua Mungu vizuri kiwango cha kumpa ibada? Au ninatoa ibada kwa sababu kanisa letu limesema tutoe ibada? Nataka tuelewe hivi, ibada itafanyika tu wakati hakuna distraction, hakuna mambo ya kuvuruga mawazo. Lazima mawazo yao yamelenga mahali pamoja, na moyo umelenga kwa Mungu, na unalenga juu ya nini? Nimekuambia ukuu wake, upendo wake na mambo ambayo Mungu alionayo. Lazima uwe hapo ndani ya roho yako ndio ibada itoke. That's why utakuta wapendwa, hata tukiwa kwa kanisa tunachukua muda, tunaimba nyimbo fulani tukiambia watu wajitayarishe, kwa sababu ibada lazima itoke ndani, si nje. Ibada ni kitu ambacho ni moyo wa mtu unajieleza mbele ya Mungu ambaye ni muumbaji. Tena nitaje hivi ya kwamba mstari huu ambao ama mistari hii ambayo tumesoma inatuonyesha vile yule aliyealika watu, kile ambacho kilichomsukuma awaalike watu. Anasema kile ambacho kilichomsukuma awaalike watu ni kwa sababu Mungu ni Mungu wao. Mstari wa 7 anasema, kwa maana ndiwe Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Anawaambia watu ya kwamba Mungu ni mchungaji wetu, sisi ni mali yake, sisi ni kondoo wake, alituumba yeye. Tunaishi kwa sababu ya neema ambayo ametupa. Lolote tunalolifanya ni kwa sababu ameturuhusu. Tumpe heshima, si kwa sababu anatafuta, lakini ni kwa sababu anastahili. Anasema ya kwamba sisi ni watu wake. Anaongeza kusema ya kwamba sisi ni malisho. Sisi ni watu wa malisho yake, sisi ni kondoo za mkono wake, na hivyo tunastahili kumpa ibada. Sijui katika maisha yako huwa unamtafakari Mungu namna gani? Wapendwa, hauwezi kufika mahali kwa kuanza kuona Mungu kama wewe hauna wakati na yeye. Hakuna siku ambayo Mungu Hii ndio sababu wapendwa, tukiwa kwa kanisa hatukuji tu kutoa ibada mara moja, tunachukua muda tunaimba, na nyimbo hizo ni maneno ambayo Mungu amefanya ukuu wake Mungu, tunaanza kuhisi katika nyimbo, alafu roho zetu zinakuwa tayari kujipeana kwa nani? Kwa Bwana. That's why huwa naambia wapendwa, angalia nyimbo zenye unaimba, kwa sababu kama utatuletea nyimbo za kutuchanganya hatutatoa ibada.
Ukianza kutuimbisha fuli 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 fuli, oh, fuli fuli, unajua sasa sisi kitambo tuanze kuabudu, sisi tumechanganyikiwa. Kwanza tunajiuliza hiyo fuli fuli ni nini? Unajua kile ninajaribu kusema ni kwamba wakati ambapo tunapokuwa katika ibada tunataka kumwabudu Mungu, lazima mawazo yetu yasiwe distracted, yasiwe yamesumbuliwa na jambo lolote. Because ibada ni kufocus our attention, kuweka mawazo yetu kwake Mungu na kutafakari kuhusu ukuu wake vile ulivyo, alafu tunamimina mioyo yetu kwa heshima kwake, kwa sababu tunamuelewa na tunahisi uwepo wake. Utaona ya kwamba kwa nini tunatoa ibada ni kwa sababu Mungu ni Mungu wetu na yeye ni Bwana na mtawala wa maisha yetu. Uwezo wake hauwezi kulinganishwa na uwezo wa mtu mwingine. Yeye ni mtawala wa ulimwengu wote, hana mwingine wa kufananishwa. Kwa hivyo yeye ni wa pekee, ndio sababu anastahili kupewa ibada. Pia lazima tuelewe ya kwamba ibada haifanyiki tu kwa sababu ya matendo ambayo tunafanya. Ibada inafanyika wakati moyo umeamua kwamba hakuna mwingine wa kufananishwa na Mungu, yeye ndiye wa pekee. Wakati umekuwa convinced ya kwamba hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu, ni yeye wa pekee, hapo ndipo unaweza kumpa Mungu ibada. Kwa hivyo ili upeane ibada, jifunze kufunga milango nyingine yeyote ambayo inaweza kukufuruga uchanganyikiwe, kwa sababu huwezi toa ibada wakati mawazo yako yamechanganyika. Hauwezi kutoa ibada wakati mawazo yako yanafikiria hapa duniani na yanafikiria pia mambo ya mbinguni. Ndio sababu Biblia inasema Mungu anatafuta watu. Si kila mtu anaweza kutoa ibada, lakini Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na ukweli, yaani wale ambao watakuwa wanamaanisha kutoka ndani ya mioyo. Na hii itabidi upate muda wa kujitenga, upate muda wa kukaa useme, sitafanya chochote, sitaenda mahali popote, sitakutana na watu, nitakuwa mbele za Mungu, ndio utoe ibada. That's why tunakujaga hapa kanisani Jumapili kama leo, tunakuja kwa kanisa, tumefunga milango kwetu. Si ati hapa ndio mahali panaweza tolewa ibada peke yake, lakini kwa nini tunakuja hapa? Ni kwa sababu hapa tumejitenga na mambo mengine, our focus ni kwa Mungu, so we can worship. Haleluya. Hata nyumbani kwako wapendwa, wakati wa ibada unatakana ufunge milango na iwe peke yako. Katika Mathayo 6 inasema Bwana anaona maombi unayoomba kwa siri na atakujibu, kwa sababu Bwana hupenda wakati anapopewa ibada. Huwezi kwenda kuomba tu ukiwa unafanya mashughuli zako kwa barabara, kwa sababu mtu atakusalimia na wewe unaomba, utakuwa umeomba. Huwezi toa ibada wakati ambapo bado unaangalia watu wengine. That is why wapendwa, tunafunga macho wakati wa ibada, si ati kwa sababu ati imeandikwa kwenye Biblia. Kuna mtu aliniuliza hii mambo ya kufungaga macho ukiomba iliandikwa wapi? Hakuna mahali imeandikwa kwenye Biblia, lakini ni jambo ambalo watu waliamua, kwa sababu ibada hauwezi toa wakati una mambo yanakuchanganya. Lazima uwe umefocus your attention kwa Mungu, kwa sababu ibada ni wewe ndani ya roho yako ukipeana. So ili utoe ibada, funga hii mambo ambayo inayofanya nini? Inakudistract. Na tunakuwa distracted ama tunaweza kuvurugwa na mambo mengi. Mawazo yako yamejaa shida zako, na hapo unataka kutoa ibada, hautaweza. Mawazo yako imejaa vile chakula hakuna kwa nyumba, na hapo unataka kutoa ibada, hautaweza.
Kosea, unapumua kwa karibu karibu, lakini unatoa ibada, hautaweza. Hiyo mambo itakuwa inakupandisha, itakuwa inakutoa kwa ukweli. That is why when you want to worship, get rid of these destructive things ambazo zinakuja katika maisha yako. Tubu hata dhambi zingine zinaweza kuwa kizuizi cha wewe kutoa ibada. That's why Biblia inasema ili utoe ibada lazima roho yako iwe safi. Ukiwa umekosana na mtu, Yesu akasema hustahili hata kwenda mbele za Mungu kwa sababu huyo mtu na ile makosa ya ule mtu itakuwa inasimama mbele ya yale mawasiliano yako na Mungu. Hautakuwa na upenyo kwa Mungu, utakuwa kila wakati unafikiria huyo mtu. Unasema Mungu, Mungu nisaidie, nisaidie, lakini hii sura ya hii mtu na mawazo ya hii mtu tena inakuja, unawacha, unakasirika. Sasa utakuwa umetoa ibada? Hapana, inatakana uwe umeweka vitu vile ambavyo ni vizuizi. Maandiko yanasema ya kwamba weka mbali vile vitu ambavyo vinavyokufunga, vinavyokuzuia, uweke kando ili uwe wewe na Mungu. Angalia vile ambavyo Yakobo alipokuwa anatoka katika nchi ya mjomba wake akirudi nyumbani kwao, alikuwa na watu wake na jamii yake na wafanyikazi na mali yake wakienda. Aliposikia ya kwamba lazima Mungu amsaidie kwa sababu Esau waliachana vibaya, na nafikiri walikuwa hawajawahi kuwasiliana, hakujua Esau anafikiria nini, kwa sababu Esau alikuwa ametangaza nikimuona Yakobo ni kifo. Sasa hapa Mungu amemwambia rudi nyumbani, anarudi na hajui kinachoenda kutendeka. Ilikuwa lazima Mungu amuhakikishie usalama wake, na Biblia inasema kile alichofanya, aliwaambia watu wote, endeni, muniache mimi peke yangu. Na maandiko yanasema alipokuwa akizunguka zunguka sasa akifikiria Mungu peke yake na wala si kitu kingine, hapo mtu akatokea, na alipomuona mtu akasema mimi na wewe, kwa sababu lazima, hata hakutaka kujua ni nani, alisema lazima niambiwe kama mimi nitakuwa salama. So worship, lazima tujitenge na mambo mengine ambayo yanafanya nini, yanaingilia katikati yetu. Na ni nani anayefanya hayo? Ni wewe, si Mungu. Si Mungu anatakana akutengee vitu hivyo, ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe kama mtu binafsi. Napokaribia kumalizia, nataka kusema hivi: unapokuwa umejitenga na mambo haya, basi fungua moyo wako mbele za Bwana, jipeane vilivyo mbele za Bwana. Ukiangalia kwenye Biblia, wale watu walikuwa na worship, mtu alikuwa anaenda anajilaza mbele za Mungu na anajiacha pale. Kuna watu walikuwa wanaenda wanamwambia Mungu, sasa fanya kile ambacho ungetaka kufanya na mimi, mimi niko available, vitu vyote nimeacha, sasa mimi niko mbele zako. Mara nyingi tumeongea kuwa mbele za Mungu. Kuwa mbele za Mungu ni nini? Mara nyingi wakati mwingine tunaongea kuwa mbele za Mungu, lakini hatujafikiria kabisa kuwa mbele za Mungu ni nini. Kuwa mbele za Mungu ni kuacha mambo mengine yote na una step forward wewe binafsi, roho yako yote unaimimina mbele za Bwana. Na hiyo haiwezi kufanyika kwa dakika mbili, lazima ujipe muda wa kutosha. Unapojipeana mbele za Mungu, turn your mind, yani badilisha mawazo yako na moyo wako kutoka kwa vitu vingine hivi vyote, na ukaweke vitu hivyo vyote ama mawazo haya yote kwa Mungu. Na unaweza fanya hivyo kwa kuanza kuzungumza mambo ya Mungu, kuanza kusema. That is why wakati tunaposema let us worship God, you talk about God. Ili picha hii ya mambo ya Mungu ianze kufanya nini? Kuja. You talk about the goodness of God. Vile Mungu ni mwema. Roho yako inaanza kuja sasa kumlenga Mungu. Unazungumzia.
Kufanana na yeye, roho yako inaanza kuwa ina position ya kumuona Mungu vile alivyo. Hiyo ndio kujipeana mbele za Bwana, hiyo ndio kuja mbele za Mungu. Lakini wapendwa, mtu umekuja ndani ya nyumba ya Mungu, umekuja hapo, mawazo yako iko nje. Umekuja ndani ya nyumba ya Mungu, umekuja na gazeti, unasoma gazeti. Umekuja ndani ya nyumba ya Mungu, uko hapo na mawazo yako iko kwa mtu mwingine hapo. Ndio sababu even in churches tunaambia our members, wamama wanyang'anywe watoto wadogo ili kuwe na ushers ambao wanawasaidia kuwaangalia watoto, kwa sababu watoto wakati mwingine kama mtoto hakana habari, wewe unaendelea na ibada na kana kutingisha uso, hakana shida, hakana makosa, kana kupenyea macho mdomo kidogo hivi, mnaanza kucheza tu, mama na mtoto, hata mzee unakaa mtoto yako mnaanza kucheza hapo na Mungu kwa ibada. Si unaona, si ati wewe ni mwenye dhambi, lakini umekuwa distracted.
Yes.
Tunaomba Mungu atusaidie kanisa letu tuwe tuna mahali tumejenga watoto wanaweza kupelekwa na wakalindwa wakiwa wadogo. In the modern churches ambazo ziko huku nje, kuna mahali watoto wanawekwa, wanapewa chakula huko. Ibada, wapendwa, si kitu mtu unalazimishwa na mtu yeyote, na ibada si kanisa lako linakuambia upeane.
Yes.
Ni wewe mwenyewe unapeana ibada kwa sababu ya vile Mungu alivyo.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho na wanaomwabudu yeye lazima wawe katika roho.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So ni jambo la rohoni, si jambo la mwili tu. Na jambo la rohoni lazima roho yako iwe imejitolea, na inajitolea wakati umeamua. Unajua wakati umelala njaa na umekuja kwa ibada, kutolea Mungu ibada, unaanza kufikiria watu wengine waliumbwa vizuri, watu wengine waliamkia upande mzuri wa kitanda, na mimi nikaamkia upande ile mbaya. Nisikia msemo mmoja huko kwetu ati mtu anasema inaonekana mimi nililambwa na mbwa kwa mguu, kwa hivyo mikosi imenifuata kila wakati. You see, when you are thinking about such a thing, hakuna worship itatoka. Hakuna worship ambayo itatoka because hizo vitu vimekutoa katika ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu na nini. Kwa hivyo huwezi inama mbele za Mungu, huwezi kusujudu mbele za Mungu, na hauwezi kutambua ukuu wa Mungu wakati kama huo. So mimi naomba Mungu atusaidie maishani mwako, punguza mambo ambayo yanachukua mawazo yako sana. Utafiti umetolewa ya kwamba watu wako stress wakati huu sana. Kwa nini wako stress? Ni kwa sababu wanatafakari hiyo mashida ambayo wako nayo sana. Nimekuwa nikiangalia katika vyombo vya habari, wazazi wako stress ile kiwango ya kukufa kwa sababu tu ya watoto kwenda wapi? Shule. Kwa sababu ya watoto kwenda shule, watu hawalali kabisa. Sasa niambie, kama kweli kabisa uko stressed kiwango hicho, kuna mahali ambapo Mungu ako kwa hii roho yako? Ni hii mambo imejaa. Ni hii mambo imejaa. So you cannot worship. Hata kanisani unakuja tu kwa sababu ni kukuja tu. Ndio unaona mtu wako kwa kanisa hata amekaa tu dakika kidogo, ameingia tu dakika kidogo, unaanza kuona anaanguka, ako kulala, kwa sababu hapa at least kumekuwa na utulivu. Lakini mahali amekuwa shida zimekuwa nyingi sana, hapa hata anaweza kulalako kidogo kidogo. Mimi naomba Mungu atusaidie wapendwa, mbali na mambo ambayo Yanayotufinya, tutafute kwa njia zozote kupenya mpaka tufike mahali pa kutukuza Mungu na kuweza kumpa Mungu ibada. Na hiyo itabidi ya kwamba lazima tuondoe haya mambo mengine ambayo yametufinya, tujaribu kutafuta nafasi ya Mungu. Na ndio sababu mwandishi wa kitabu cha Zaburi anaambia watu, njooni, ninajua mko na shida, ninajua mko na matatizo, lakini njooni tumpe Mungu ibada, kwa sababu ni muumbaji wetu. Anajua kile ambacho sisi hatujui, anajua mwisho wetu, ana njia mahali ambapo hapana njia. Tumpe Mungu ibada. Ndio sababu watu walipofika katika mji wa Yeriko, mtu wa Mungu aliwaongoza akasema ya kwamba tuweke our attention to God, tuache kuangalia mji wa Yeriko, sisi tuangalie Mungu na tusikize tu Mungu. Alafu wakati wamezunguka mara saba, siku ya mwisho wakazunguka, wakaambiwa sasa pigeni shangwe za vigelegele za ushindi. Ilikuwa ni kuambia wapendwa, mpe Mungu ibada, acha matatizo yenu. Mpe Mungu hoja zenu, acheni hizo hoja za kawaida. Na wapendwa, tukianza kufanya hivyo, tutaanza kuona Mungu akichukua nafasi yake. Biblia inasema tukimuinua Mungu na tumtukuze Mungu, Mungu atauvuta ulimwengu wote uje kwake.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukimtukuza Mungu, ukuu wa Mungu utaonekana.
Hallelujah.
Mungu hatajiaibisha wakati tumempa ibada.
Hallelujah.
Wakati umempa ibada hata kwa nyumba yako na boma yako, God will prove that he is the creator and the ruler of the universe. Mungu atajidhihirisha.
Hallelujah.
Usianze kuchukua mambo mengine ya kukate ama ya kuondoe katika uwepo wa Mungu, kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu ndiko kuna usalama wetu. Kwenye uwepo wa Mungu ndiko kuna ushindi wetu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Nataka tuombe mchana wa leo.
Hallelujah.
Tumwambie Mungu, japo kuna mambo, japo kuna uzito wa kila aina, lakini mioyo yetu tutaimimina kwako.
Leta Limos.
Wewe utakuwa ndiye tutakuangalia, wewe ndiye utakuwa sisi tutakutegemea. Ndiyo, mambo yanaweza kuwa ya mazito, lakini tunataka tukupe nafasi katika mioyo yetu. Tunataka tuwe na nafasi hata ya kusikiliza kile unachosema. Tunataka tuwe na nafasi ambayo tunaweza kuwa karibu na wewe.
Bila
Bila